Tumekuja hapa, tuna changamoto kubwa ya tabia ya mito kuacha njia na kuharibu makazi na mambo mengine. Kwa hiyo ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni aliona ni vema kwamba tuna wakandarasi wale tuliowapa watoe michanga, lakini aliona kwamba ni vema tusimame kwanza, afu tukae chini tuangalie namna nzuri ya kufanya, kwa sababu kuna changamoto pia. Tunawapa vibali, inafika mahala wao kazi yao ni kutoa michanga tu, hawaangalii madhara yake, wanaweza kuziba kwenye kingo na kwingineko. Kwa hiyo kamati ya ulinzi wa usalama ikiongozwa na mkuu wa wilaya akasema hapana, hebu tusubiri kwanza. Kwa hiyo tulikuwa tumewasimamisha wote hadi wale wakandarasi wote tulikuwa tumesimamisha, lakini tumeanza kuwarudisha na ofisi ya DC ikiwa na ratibu. Sasa tunao hao ndugu zetu wa michanga hawa. Hawa ni amini hao wachepe. Nao ni wazuri sana, wametusaidia sana katika kutoa michanga. Lakini tunachosema ni kwamba sawa, tumewarudisha wale wakandarasi, sio kwamba ninyi tunawasimamisha moja kwa moja, hapana. Tunaendelea na ninyi mtarudi, ila mtupe muda, muwe na subira. Nia yetu au nia ya ofisi ya mkuu wa wilaya sio mbaya. Yaani nia ni kuratibu vizuri ili zoezi. Tukienda vibaya, nyumba zote mnazoziona zitaondoka. Kwa hiyo inakuwa tuweze kufanya nini? Nyinyi mnataka michanga muuze mpate hela. Sasa sisi nia yetu sio hiyo, sisi hatuuzi michanga. Sisi nia yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi ambao wamekaa kando kando ya mto nyumba zao zisibomoke. Ndio tunachokifanya. Na ndio maana mmemwona Mheshimiwa DC pale, si hata kama mmeongea naye leo. Yuko pale yeye mwenyewe na dasi na wengine. Kwa hiyo niseme tu tumekuja. Lakini kilichotuleta kikubwa ni kuweza kuangalia namna tunavyoweza kutoa michanga pale. Mmeona kuna ile nini pale, ile grader, excavator sio? Linatoa. Lakini pia kuna wataalamu wenyewe wapo na wenyewe wamekuja hapa. Kwa hiyo sisi pia kama viongozi tumekuja pia kuangalia kama zoezi linakwenda vizuri. Ndicho ambacho kimetuleta hapa. Lakini nitoe tu pia wito kwa wananchi wanaoishi katikati au kando kando ya mito, wasipende kukaa karibu na mito. Mito ina kawaida kuhama kwa sababu nyingi tu. Kwa sababu tukisema okay fine, tufanye tunaita river training, kutoa michanga, si tujenge kingo, hela ni nyingi mno, hizo hela hatuna. Kwa hiyo mtusaidie na ninyi msikae kwenye mabonde. Yaani mkiona sehemu ina dalili ya kwamba hili ni bonde, kaeni pembeni. Mwisho wa siku utajenga nyumba yako nzuri sana, lakini itaondoka na maji. Serikali itakuwa na nia ya kusaidia, lakini tutashindwa.